Kwa Kiswahili yanatererezwa tererezwa. Kwa Kisukuma ni nini?
Mashi.
Kwa Kisukuma ni nini?
Mashi.
Hivi mnayafahamu mashi? Wewe yanatengenezwa kupitia nini? Halafu yanauzwa kwenye duka la wapi? Wewe inapatikanaje? Vipi siku moja kakaja kama mtu kwako, ha bwana tuna biashara. Nini bwana, njoo tu mzee. Unaenda kufungua halafu kana mashi.
Amina.
Mpaka yule ambaye huwa ana kiwanda cha kutengeneza mavi, anapomaliza kuyafyatua mavi huwa yanachukia, akiona anayatema na mate. Mtumishi anasema huyu mwanaume mmoja ambaye ni Paulo alipoyaona hayo mambo akayaona ni kama nini? Ni kama mavi. Elimu yako ni kama, watoto wako ni kama, pesa ulizonazo ni kama, majumba ulionayo ni kama, mume wako uliye naye ni kama. Kwa ajili ya nani?
Kristo.
Yaani ningetamani tu hata kuona mtu anakuja anakimbia na kusema nimeamua leo kumwamini huyu unayemhubiri. Unajua mchungaji, watu wa siku hizi hawatuelewi tunaoleta injili za ukweli. Wanatamani hapa tungeanza kutangaza tuna chumvi tunauza, tuna maji tunauza. Ujinga. Tumemleta ambaye ndani yake ana uzuri usiokuwa na nini? Usiokuwa na nini?
Sasa.
Usiokuwa na mwisho. Yesu Kristo, watu wa Mwahole, uzuri wake hauna kiasi. Huyu mama siku nyingine ilipofika, wakati anaamka asubuhi kwenda kanisani, mume wake akachukua panga. Twende taratibu tu, tutaelewana vizuri. Huyu mama wakati anatengeneza chai, aliyekuwa na changamoto katika Ukristo wake, kama vile leo ambavyo wamama mko hapa amakoshikimwe kang'ang'ala kokola mhani mhani to kote komigongo komakolo kiburi shokola mpaka koke. Huyu baba lilokuwa limejaa kiburi mpaka kongoti likawa linatengeneza panga. Huyu mama na yeye anapiga tu nyimbo zake, nitamshukuru Mungu, huku anamwandalia chai baba aliyejaa kiburi mpaka kwenye nini? Kwenye mgoti. Huyu mama anaendelea kutengeneza chai, huyu baba anatengeneza panga. Alikusudia muue huyu mama. Huyu mama kwa sababu alikuwa anajua Yesu aliye naye uzuri wake hauna kiasi, hata kama akimuua bado atakutana naye mbinguni. Yesu Kristo atamkaribisha na kumkumbatia. Mama akaenda kanisani. Alipofika kanisani, kama kawaida, muda wa mahubiri, akainuka akaliaga kundi, watu wa Mungu mniombee, nyumbani nina nini? Mama akaanza kurudi. Huyu baba akamfuata huyu mama. Kanisa walikuwa wanavuka kijiji kimoja wanaenda kijiji kinachofuata, ndipo kanisa lilipokuwa. Kulikuwa na matombe tombe, kwa Kiswahili ni nini? Mavichaka vichaka. Asante Yesu. Huyu baba akafika akajibanza kwenye kichaka, amemsubiri mke wake amuondoe kichwa kwa sababu ya kumwamini nani? Yesu Kristo, ambaye uzuri wake hauna nini? Hauna kiasi. Sikilize, mtu wa Mwahole ambaye umekataa kumwamini huyu Yesu, ukitazama hata mali ulizonazo amekupa nani?
Yes.
Watoto ulionao amekupa nani?
Yes.
Ng'ombe ulizonazo amekupa nani?
Yes.
Kachumba uliko nako amekupa nani?
Yes.
Yesu mpaka anajawa hasira, mwisho wa siku anauliza mahali fulani, nimewakosea nini? Asante Yesu. Kimbia kitabu cha Mika ile sura ya 6. Yesu anauliza leo watu wa Mwahole amewakosea nini? Kwa nini mnahubiriwa lakini hamtaki kumwamini ambaye yeye uzuri wake hauna kiasi?
Sema.
Ninasemaje?
Basi sasa sikieni asemavyo Bwana,
Basi sasa sikieni watu wa Mwahole asemavyo Bwana,
simama ujitetee
simameni mjitetee mbele ya milima, milima navyo visikie sauti ya Bwana.
mbele ya milima, vilima navyo visikie sauti yako.
Sikieni enyi milima
Sikieni enyi Mwahole, Yesu leo ana mazungumzo nanyi.
mateto ya Bwana, ninyi enyi misingi ya dunia
Ninyi ambao mmewekwa katika dunia hii na Yesu akawapendelea akawaleta katika ardhi ya Mwahole.
iliyo imara, kwa maana Bwana ana mateto na watu wake,
Leo Bwana ana mazungumzo na roho moja na familia moja na mtu mmoja ambaye yuko Mwahole.
naye atahojiana na Israeli.
Mstari wa 3 unasemaje?
Mstari wa 3.
Yes.
Enyi watu wangu, nimewatenda nini?
Enyi watu wa Mwahole, hivi Mungu amewakosea? Sikiliza mtu wa Mwahole, Yesu anawauliza jioni ya leo, kwa nini hamtaki kumwamini? Yesu anawauliza leo, kipi ambacho amewakosea? Baba, twende.
Enyi watu wangu,
Enyi watu wa Mwahole, Yesu amewatenda nini?
nimewatenda nini? Nami nimewachosha kwa habari gani?
Yesu ninayemhubiri leo, watu wa Mwahole amewachosha kwa mambo gani?
Shuhudieni juu yangu.
Shuhudieni. Kama kuwapa watoto amewakosea, shuhudieni. Kama kuwapa nyumba mlizo nazo, shuhudieni. Kama kuwapa elimu mlionayo, shuhudieni watu wa Mwahole. Kwa nini tangu injili inahubiriwa Mwahole watu bado hamtaki kumwamini Yesu? Leo Yesu anauliza, shuhudieni, shuhudieni ambacho amewakosea. Kama amekosea kukuweka kwenye dunia hii, shuhudia. Kama amekosea kukupa afya ulionayo, shuhudia. Habari za Yesu siku hizi zinafananishwa kama vile na mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii. Watu wengine wameinuka mpaka wanaimba na nyimbo totikela na batasenaka. Ni kweli no tukaleka kuikela, hata kama tusipotofautiana leo, lakini ipo siku inakuja kitaeleweka tu. Hata kama mkifuata mambo yenu na kuona watu wanaosali hawana maana, ipo siku inakuja tutatofautiana tu. Acheni watu sarau jinsi tulivyo, lazima tumwabudu Bwana. Hata kama tuna maskini, lazima tumtukuze Bwana. Leo jioni ya leo, watu wa Mwahole, Yesu anawauliza amewakosea nini? Huyu mama aliyeng'ang'ana kuwa na Yesu, wakati anarudi kutoka kanisani, akafika kwenye kile kichaka ambacho mume wake alikuwa amejibanza. Alipofika kwenye hiki kichaka, mume wake akatokezea. Huyu mama anakuja na wimbo wake tu anaimba, ninamjua aliye ninamjua mjua. Hebu tuimbe pamoja, aliye Bwana aliye
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa
ninamjua, ninamjua aliye mwamba. Hivyo hivyo, kama ni sauti yangu ni mbaya, hebu simama, sema namjua, ninamjua.
namjua,
Aliye
Huyu mama anatoka kanisani.
aliyeniokoa ni Bwana Yesu,
Asante Baba,
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba Alipofika kwenye kila kichaka, hili ni baba ambalo lilikuwa halitaki kumjua aliye mwamba, likatokezea na panga lake. Huyu mama kwa anaendelea kuimba wimbo wake. Alipofika pale, ni baba hili likatoka na panga lake likapitia kichwa chake. Kichwa kikaanguka kule, mwili wa mama ukaenda kule. Ni baba hili likaanza kukimbia kwenda mlimani. Nisikilize mtu wa Mwahole, Yesu yupo, uzuri wake hauna kiasi. Sikilize, hata kama unajiona ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, bado Yesu anatupenda, anatubembeleza, na tena anatuita, na tena anatubembeleza kwa upole. Anamtafuta tu mtu mmoja atakayekuwa tayari kufungua mlango wake ili kusudi Yesu aingie. Unaniuliza unajuaje? Kimbia nami Ufunuo 3 anzia mstari wa 17.
Huyu baba anakimbia kwenda mlimani, akaenda akakaa kwenye mlima mpaka saa 8 za usiku. Nisikilize unayekata tamaa kwa sababu ya watu wanaoinuka katika maisha yako kukukatisha imani na Yesu uliye naye. Mwisho wa siku ishafika sehemu, mwezi wa kwanza unainuka na Yesu, mwezi wa pili umeanguka, mwezi wa tatu uko na Yesu, mwezi wa nne ukiulizwa mbona hauji kanisani, shida za dunia, matatizo tu. Mwisho wa siku umeshakuwa Mkristo wa msimu. Yesu ana Wakristo wa msimu.
Amina.
Tena siku hizi hauimbi kwaya, unajua, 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 unajua. Mbona siku hizi mama fulani hauji kanisani? Unajua, unajua, unajua. Utakuwa na mwezi wewe kuwa najua tu.
Amina.
Ilipofika saa 8 za usiku wema, huyu baba akaanza kunyatia kutoka mlimani, akaanza kwenda nyumbani kwake, akashuhudie msiba huo ukoje, msiba alioufanya mchana ukoje. Wakati huyu baba ananyatia mpaka anakaribia kwenye mji wake, hakuna hata dalili ya msiba. Sikilize, huyu Yesu tuliye naye, huyu Yesu tuliye naye, na Yesu huyu aliaminiwa na huyu mama jana, leo sijakuona kanisani.
Yupo.
Alikuwepo?
Alikuja.
Hebu kimbia hapa kwanza, unipe 5 mwanangu. Kimbia hapa. Kimbia hapa kwanza. Mchapieni makofi. Chapieni makofi.
Amina, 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 amina. Amina.
Yaani mpaka leo umeanza kuwa mzuri. Jana nilikuwa sikuoni vizuri. Konga hapa. Safi sana, nenda ukakae. Yaani mpaka leo ameanza kung'aa. Sasa ukimaliza mwaka mmoja huko kwa Yesu utakuwaje?
Amina.
Nuru yole wako lema mpaka kwanja kukuchora.
Amina.
Alipofika nyumbani kwake, akafika mpaka kwenye dirisha la chumba chake, akawa anasikilizia, akawa anajiuliza, pengine watu hawajajua kama nimeua mchana. Ghafla akasikia katoto kanaita, mama nipeleke. Nikaturutake kwa Kiswahili ni nini?
Kakojoe.
Nikakojoe. Jamani, mimi ni Msukuma wa mama. Unanena Kisukuma, ma Kiswahili twakasangira kakubuta. Yesu anakubembeleza tu. Hata kama mpendwa wangu umeua, bado Yesu anakubembeleza. Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri,
Inasemaje? Yaweza kuwa kuna mtu mwahola anajiona ni tajiri,
nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
tena umejitajirisha, huna haja na huyu Yesu tunayemhubiri.
Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge
Watamani geke wabebe nguzo tena njoo
na mwenye mashaka
mwenye mashaka
na masikini
olele kama masikini tena huoni.
na kipofu, tena uko uchi.
Hivi uchi kwa Kisukuma nini? Nani atuonyeshe mfano wa kuwa tu? Sio mimi. Kuna watu mahole wanajiona wanafaa, wanapendeza, hawana hata Yesu, wanajiona ni wajanja.
Amina.
Kashileka baleke.
Balituhu.
Baleke.
Balituhu.
Omuntu omoro peleza walito wale choko kinema kwa. Yoberera kwangu. Sisi tunaenda kwa mfano.
Amina.
Nani acha tuonyeshe mfano wa kobisa tu? Habe habe. Mama Mpapure tuonyeshe.
Amina.
Watu wa Mohole mnajiona mko wajanja, tena eti mmepiga suti, kumbe Yesu alipowatazama mlete.
Mlituhu.
Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, nakupa shauri,
Ndio. Hey, naleko shauri ya leo, mtu wa Mahole, jioni ya leo Yesu anakupa shauri, wala sio mimi. Yesu anakupa shauri. Shauri gani?
nakupa shauri ununue kwangu dhahabu
Ununue kwa Yesu dhahabu iliyosafishwa, ndio, upate kwa bisansabi ketekamwa musanji,
iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa aibu yako, upate kuona.
ndio. Twende 19 inasemaje?
19. Wote wanipendao mimi
Watu wanampenda Mungu kama waliokaa hapa, ninawakemea na kuwarudi.
na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii.
Mtu wa Mwahole, sijui kama unajua wakati mwingine mchungaji, Biblia inajieleza mpaka unaweza ukakosa maneno mazuri ya kuyasema. Watu ambao Yesu anawapenda, kwanza, jambo la kwanza anawaletea mkutano.
Kama ulioletwa, usifikiri mpaka aje Yesu na miguu yake utamkimbia, lakini kwa sababu anakupenda mtu wa Mwahole, na ndio maana ameleta nini?
Mkutano.
Anapoleta mkutano, anaanza kuzungumza na mioyo ya watu atakayeamua. Ndio maana unaona mtu anakuja anakimbia, nimekuja kumwamini Yesu. Nasikiliza nikwambie, mtu wa Mwahole na watu tulioleta mkutano, unaweza ukafikiri pengine wangeamini watu 70. Yesu, Biblia iko wazi nasemaje? Mtu huyu akimwamini Yesu, jeshi la mbinguni linafanya nini?
Mmoja.
Linafanya nini? Tangu jana shughuli za mbinguni zilisitishwa kwa ajili ya huyu mama.
Ninashangilia.
Hebu tuungane na jeshi la mbinguni, tuchape makofi kwa ajili ya mtu mmoja.
Amina. Amina. Amina, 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 amina.
Tunaweza tukatumia gharama nyingi, kumbe Mungu anatafuta mtu huyu, mtu huyu.
Mmoja. Mmoja.
Na pengine mnaweza mkaona kama vile umefanya hasara sana, tumeacha na kazi zetu, kumbe hiyo kazi yako kwa Mungu si kitu, bali Mungu anatazama roho ya nani? Ya mtu mmoja.
Mmoja.
Ndio, wote ni wapendao.
Maneno ya Bwana linasema 19.
Yes. Yes.
Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi.
Wote ni wapendao mimi, ninawakemea na kuwarudi.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Uwe na bidii mtu wa Mwahole, ukatubu. Mlango wa kila mtu kwenye moyo wako, anaposimama anasema nini?
Nabisha.
Anabisha hodi.
Mtu akisikia sauti yangu
Mtu mmoja Mwahole atakapoisikia sauti ya Bwana na kufanya nini?
na kufungua mlango wake, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye
Ndio, nitaingia kwake. Uruwena kalumwene wena ikobe.
na yeye pamoja nami.
Ukileta mboga yeye analeta nini? Ukileta ugali yeye analeta nini? Kwa sababu formula ni moja tu. Ukisha unamwambia Yesu tukilala njaa tunaibika wote.
Sasa
Yesu anakubali kuaibika? Yesu anakubali kuaibika?
hapana.
Hakubali kuaibika hata siku hii moja. Mtu mmoja akikubali na kufungua mlango wake, Yesu atakuja, ataingia, atakula pamoja naye.
Naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa Mwahole, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuambia uzuri usiokuwa na nini, usiokuwa na kiasi wa kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ngoja nikumalizie huu mfano. Huyu baba wakati yuko dirishani akasikia sauti, katoto kanasema, mama nipeleke nikakojoe. Huyu baba akawa anajiuliza, ninasikia unaota. Mara akasikia mlango unafunguliwa. Ulipofunguliwa akaanza kuchungulia kule mbele, akaona mke wake akiwa na mtoto wake anampeleka kujisaidia. Huyu baba akaanza kutetemeka kuanzia miguu, mapaja, kichwa na matumbo na manini na manini, yote yanatetemeka. Aliporudi mke wake ndani, akaenda ananyatia. Kumbuka alikuwa na kiburi, lakini kiburi kinaanza kumuisha kwa sababu ya kamama ambako kaliujua uzuri usiokuwa na nini. Huyu baba akaenda ananyatia, ananyatia hadi kwenye mlango wake, akafika akagonga, gongongo, mke wangu nifungulie. Kwa sababu huyu mama alikuwa anampenda. Nisikilize nikuibie siri mama, hata kama nyumbani una mshiko, unatakiwa ufanyeje? Upende hivyo hivyo. Nurudi kabisa furushi tare chakanalo tu. Akone na Yesu. Chakanalo tu. Umoyo konore tekeke Yesu. Ili furushi libe chake. Ili chakanalo tu. Okoibalekera yayo chalile shile ili furushi. Yayo chalile shira. Kwa sababu ya Yesu uliye naye. Yaani mimi mume wangu kabisa, ya kabisa tena mimi tuje tuachane tu. Meno yenyewe ameshaisha mdomoni, uachane naye ukatolwe na nani? Hey, yani kabisa mbona yeye sijui nini nini tena mimi nitarudi kwetu wanti tena kununga mnomo unachoka kubengwa kwa takeshi. Huyu baba akagonga mlango. Miracles, nilikuwa nataka tuombe tu pamoja, msiondoke, njoni tu. Nimeshamaliza miracles. Ema wanaitwa miracles, sema miracles.
Miracles.
Ilikuwa inampa shida sana. Nimemaliza mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkiwa mnasimama kuna malizia. Huyu baba alipoanza kugonga mlango, mke wake akasema, my husband, I miss you, wale heshikoshiwane. Akaenda mama akafungua mlango. Baba haamini, huku anatetemeka. Aleswa minze tu. Aleswa minze tu pumili.
Mama kakafika kakamkumbatia, mume wangu ulikuwa wapi? Tutayaongea kesho, tutayaongea kesho, tutayaongea kesho, mke wangu, tutayaongea kesho. Ilipofika kesho asubuhi, huyu baba akaanza kujieleza kama mwanafunzi kwa mwalimu wake, wakati yeye alikuwa na kiburi kwa mke wake. Unajua mke wangu, jana nimekuua kabisa, jana kabisa nilienda mpaka pale nikakusubiri, nimekukata kabisa kichwa chako kule na mwili kule. Mwanamke akaanza kusema, wapi mume wangu? Kule kwenye kichaka.